Mambo yanaanza kwa upande wa klabu ya Yanga hapo kesho kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutoa orodha ya majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya KMC. Nakumbuka kwamba Yanga wao ndio wenyeji wa mchezo huo, wanatumia dimba la Azam Complex. Majina ya wachezaji ambao wanakosekana kwenye mchezo ninayo hapa, na miki kubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuweze kuangazia majina ya wachezaji wa klabu ya Yanga ambao watakosekana kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya KMC, mchezo wa kwanza kwa upande wa Yanga Ligi Kuu Tanzania Bara. Golikipa Abdultwalib Msheri kuelekea kwenye mchezo huo ni kwamba ataendelea kukosekana. Mambo yamekuwa si shwari pia kwa upande wake, hivyo tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutoa taarifa hiyo kwamba golikipa huyo ataendelea kukosekana kwenye mchezo huo. Tunafahamu ni golikipa mwenye ubora, lakini uwepo wa Djigui Diarra Metacha Mnata na bado hajawa fiti kwa 100%, kwa hiyo ni ngumu kuweza kumuona kwenye kikosi. Hivyo tayari kwa upande wa Yanga ametoa taarifa ya kukosekana kwa kijana huyo. Lakini pia imekuwa ni ngumu kwa upande wa beki Gift Fred kuingia kwenye kikosi, haswa kutokana na namna ambavyo wamekamia Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto wamekamia kweli kweli. Dickson Job. Kwa hiyo kwa upande wa Gift Fred taarifa ni kwamba ataendelea kukosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza imekuwa ni ngumu kwa upande wa Gift Fred. Lakini pia Nickson Kibabage, beki huyo wa kushoto, taarifa ni kwamba naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Hayupo kwenye mipango ya mwalimu Miguel Gamondi kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa. Kwa hiyo naye kwa upande wake mambo sio mazuri. Uwepo wa Joso Malisa Mutambala unaendelea kumfanya kuwepo nje ya kikosi. Lakini pia Zawadi Mauya atakosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Zawadi Mauya tunafahamu pia ni moja ya viungo ambao ni wakatili kwenye eneo la katikati, lakini bado imekuwa ni ngumu kwa upande wake kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, hivyo atakosekana. Lakini pia Crispin Ngushi baada tu ya mchezo ule dhidi ya Azam imekuwa ni ngumu kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi kumweka kwenye kikosi. Hivyo taarifa ni kwamba Crispin Ngushi atakosekana kwenye mchezo. Amekuwa na wakati mgumu haswa, alikuwa ni mchezaji kama hivi ndio anaaminiwa, lakini mambo yakamgeukia. Lakini pia Dennis Nkane, bwana mdogo huyu, naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huu. Amekuwa na wakati mgumu kwa upande wake, hasa kulingana na namna ambavyo mwalimu amekuwa anawatumia wachezaji wengine kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hivyo Dennis Nkane naye pia amekuwa na wakati mgumu. Lakini pia Skudu Makudubela ambaye tunafahamu taarifa ilikuwa wazi kabisa ni kwamba ameelekea huko nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kufuatilia baadhi ya mambo na atarejea ndani ya Tanzania kutokana na taarifa namna ambavyo iliweza kutolewa. Kwa hiyo naye Skudu Makudubela atakosekana kwenye mchezo. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo dhidi ya KMC. Kwa upande wako mdau wa Swahili Media, unadhani kukosekana kwa wachezaji hawa kuna kitu haswa ambacho Yanga watakikosa? Toa maoni yako nami nitaiyapitia.